بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza hatima mzuri na hatima isiyokuwa mzuri, kwa maana mwisho mzuri na mwisho muovu au patao mwanadamu. Tukapiga mifano ya mtu kupata mwisho mzuri, vile vile tukapiga mifano ya mtu kupata mwisho mbaya. Leo hapana budi tulizungumze hili ambalo lasababisha mtu kupata mwisho mzuri ama kupata mwisho mbaya. Ni jambo gani? Ni jambo la mauti. Kusanywa na jambo hili ili tu iwe ni wepesi kwa mwanadamu kurakiz toba na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika vipindi tulivyonavyo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tutazungumza kile ambacho hukata haraka na kukata ladha na kutenganisha na kufarikanisha na kuwafanya wengine wakaeda na kuwafanya wengine wawe mayatima. Hii ndiyo mada yetu ya leo inshallah. Kwanza, hili la mauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu Suratul Mulk ameanza kwa kujitukuza kwa ile sifa yake alipoanza kusema tabarakalladhi, ambapo aya hii ni aya inaoanziwa sana waadhi, hasa pahala ikiwa pana kifo. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa kuwa ametukuka yule ambaye ufalme uko mikononi mwake na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kisha akasema alladhi khalaqal mauta wal hayata, yule ambaye ameumba mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awaonje nyinyi, awafanyie nyinyi mtihani ni nani katika nyinyi atafanya amali mzuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aziz. Aziz ni mshindi, mwenye ezi, mwenye nguvu. Al-Ghafur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa za Ghafur kwa kuwa ni mwenye kughufiria dhambi, mwenye kusamehe. Kwenye aya tukufu Mwenyezi Mungu amesema khalaqal mauta. Kwanza ameanza na al-mauta, kisha al-hayata, alladhi khalaqal mauta wal hayata. Na sisi tunajua kuwa mtu huhuika kwanza huwa na uhai, kisha ndio akafa. Hivi sasa sisi tuko katika uhai, kisha ndio tutavamiwa na mauti. Sasa hapa yamechangulizwa nini? Yametangulizwa mauti bila shaka, kisha ndio ukachangulizwa uhai. Alladhi khalaqal mauta wal hayata, ametanguliza mauti. Kwa hikma gani la kuchangulizwa mauti usichangulizwe uhai? Haikusemwa alladhi khalaqal hayata wal mauta, sema khalaqal mauta wal hayata. Vitabu vya tafsiri Vinasema kuwa kwa sababu mauti ndiyo asili, uhai si asli ya mwanadamu. Asli yake mwanadamu ni mauti. Kwa hivyo la mauti ndilo la asili. Kwa hivyo ilipokuwa la mauti ndilo la asili, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kwa almauta, khalaqal mauta. Vipi mauti ndiyo ya asili? Kupitia kwa Qur'ani tukufu, vitabu vya tafsiri vinasema maana al-aya, maana ya hii aya, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata annahu awjada al-khalaiqa, ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu aliwaleta viumbe. Awjada al-khalaiqa, aliwaleta viumbe, min al-adami, kuwatoa kwenye kukosekana. Kwa maana viumbe walikuwa wamekosekana, hawako kabisa. Bila shaka Mwenyezi Mungu asema katika suratu Dahr, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, yani umempitia mwanadamu kipindi kirefu cha zama hakuwa ni mtu mwenye kutajika, yani hakuwa ni mwenye kutajika katika uhai huu. Hinun min ad-dahr. Sasa kile kipindi ambacho mwanadamu alikuwa hatajiki kabisa kwa mujibu wa aya hii ya kwanza katika suratu Dahr, kule ndiko kukosekana kwake mwanadamu. Wanazuoni walihesabu kwamba kuwa hao ni mauti, kwa sababu mauti ni mtu kutoweka. Sasa kipindi kirefu cha mwanadamu kuwa hakuweko katika uhai huu, kule kukosekana kwake kukahesabiwa ndiko kufa kwa, ndio mauti yake. Tayib, sasa kukosekana kwake kuwa ndio mauti yake, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujadahu min al-adami, kwa maana alimleta mwanadamu kutoka kwenye kukosekana kwake. Sasa ile kukosekana ambao ni adam ilihesabiwa ni mauti, kupatikana kwake ambao ni ujud ndiko kunahesabiwa kwamba kuwa ni uhai wake. Sasa alikosekana kwa hisabu na maana ya kifo, kama alikuwa amekufa kimaana, alipoletwa ikawa ndiyo maana ya uhai. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema khalaqal mauta mwanzo, kisha ndipo ikaja wal hayata, akayatanguliza mauti, kisha ndio kutangulia nini? Uhai. Na hapa wanazuoni wa tafsiri wakaunganisha maana haya kuwa kukosekana kwa mwanadamu, naam, ilikuwa nkufa, na kupatikana kwake ni kuhuika, kisha kuna kufa kiasili, kisha kuna kuhuika. Ishapatikana uhai wa sampuli mbili na kifo cha sampuli mbili. Hili lilithibitishwa na Qur'ani tukufu kwenye kuhesabiwa wale ambao watakuwa mwisho wao si mzuri, kwenye kulalamika kwao yote watakaoyasema, kwa jumla ya mambo watakaoyasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatolea taabiri yao katika Qur'ani tukufu kwa kusema wao watamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana amattana thnataini wa ahyaytana thnataini fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil, ewe Mola wetu ambaye umetufisha sisi mara mbili na ukatuhuisha sisi mara mbili, tumechambua makosa yetu, je, twapata barabara ya kurudi tena? Kurudi wapi? Kurudi kwenye dunia, kufanya tadaruki ya yale ambayo yamewapita. Watataka idhini hiyo kumtaka Mwenyezi Mungu. Lakini angalia mwanzo wa aya, wanasema ewe Mola ulotufisha mara mbili na kutuhuisha mara mbili. Ni kutufisha mara mbili vipi na kutuhuisha vipi? Ni hili la kule kipindi kirefu hatajiki, wakamaanisha mauti, kisha kuletwa wakamaanisha uhai, kisha kifo cha asili, kisha kuhuika tena. Ndiyo huo huo uhai wa aina mbili na kifo cha aina mbili kilichotolewa tabiri ya makafiri wenyewe kwenye siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine athibitisha hili La kuchangulizwa haya mauti,